Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Watukufu mashehe, maimamu, walimu, waumini wa msikiti huu na misikiti mingine mbalimbali iliyohudhuria katika hafla hii tukufu, wanafunzi wenzangu na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimetanguliza kuwaamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, na baada ya hapo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa neema kwetu, anayetuneemesha kwa anuumi mbalimbali, tena isitoshe nyingi tu tusizoweza kuzidhibiti na kuzijua. Itutoshe kwamba Mwenyezi Mungu anatuneemesha kwa neema nyingi tusizoweza kuzitambua na kujua kiwango chake. Neno lake pale aliposema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkihesabu neema ya Mwenyezi Mungu kamwe hamtoweza kujua wingi wake, kiwango chake, uzito wake, thamani yake. Hapa Mwenyezi Mungu ameeleza neema moja tu, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Wanenyewe wanasema tau ya ifradi. Hata mkiamua kuihesabu neema moja tu, neema moja tu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamtoweza kufikia mkajua wingi wa hiyo neema moja, uzito wake, thamani yake, lakini nafasi yake. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wajibu wetu ni kushukuru kila neema, kubwa ndogo, nyingi chache, na lengo la kushukuru ni tupate kuzidishiwa. La in shakartum la azidannakum, haya ndio maneno yake, mkishukuru nitawazidishia. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika waja wake wanaozidishiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake mbalimbali, na pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye pamoja na tabu nyingi, misukosuko, changamoto hizi na zile za hapa na pale, lakini kamwe hakusita wala hakurudi nyuma katika kuhakikisha ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umetufikia, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Nimesimamishwa katika kipengele kinachoitwa mawaidha. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa dakika zipatazo 5 au 10 anijalie niseme chochote. Tupo au tumeitwa katika hafla na sherehe fupi ya ufunguzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufunguzi wa kipande kitukufu kuliko vyote duniani, kipande cha ardhi. Leo tunafungua jengo ambalo limekuja katika kipande cha ardhi Kilichotolewa kwa maana ya neno msikiti. Hilo kwanza lipate kufahamika kubwa. Msikiti ni huu tunaoufungua au msikiti ni hichi kipande tulichokalia? Wengi wamesoma fiqh wako hapa na wanajua hili ni jengo la msikiti, lakini msikiti ni ardhi yenye miguu kama 20 kwa 20 au 40 kwa 40 au robo heka. Hii ndio inaitwa msikiti. Hukumu ya hapa, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa katika hadithi aliyoipokea Abdullah ibn Umar, lakini pia Abu Huraira aliitaja. Aliwahi kujiwa na mtu pasta wa Kiyahudi, wakati wake Myahudi, lakini alikuwa na nafasi katika nguzo za kiimani huko. Akamwambia, ya Rasulullah, ma khairul biqa'i fil ardi wa ma sharruha, hebu niambie ni eneo gani katika ardhi yote duniani iliyokuwa ni bora kuliko nyingine, na ni eneo gani duniani lilokuwa ni baya la shari kuliko eneo lingine. Ikumbukwe mara nyingi Mayahudi wale waliokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama zake walikuwa wanakuja na maswali ya kimtego mtego katika kuhakikisha na kutaka kutambua, je, huyu Muhammad bin Abdullah ni mtume kweli au sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikumbana na changamoto hizo. Moja katika changamoto ilikuwa ni swali hili: E Bwana Muhammad, hebu tuambie, dunia yote, ardhi yote, ni eneo gani khairu na eneo gani la shari? Walikuwa wanamsukuma kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule Myahudi, la adiri, sijui. Na huu ni ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa eti kwa sababu ya yeye ya utume na ni mtume mno, tena mtume bora, mtume wa mwisho, aseme tu. Akamwambia la adri hatta asala Jibrila, siwezi kujua mpaka nimuulize mwalimu wangu Jibril. Yani wewe ndio unanizindua sasa hivi hivi duniani kuna eneo ni khair na kuna eneo ni shari, nilikuwa sijui, basi siwezi nikajijibia tu, kwanza nimuulize Jibril. Hapa kuna somo tunalolipata kwanza. Maimamu na mashehe tuwe hivyo, usichokijua sema mimi sijui, sio kwa nafasi ya kutangulizwa mbele za watu na ukaaminiwa kutokana na udhaifu wao na uchache wa ilmu yao ukajibu chochote. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaulizwa swali kwake hakuwa nalo maarifa, anamwambia la adri hatta asala Jibrila, sijui mpaka nimuulize Jibrili atuambie. Kwa bahati akamuuliza Jibril alayhi salam, Jibril, ni sehemu gani bora duniani na ipi shari zaidi duniani? Jibril naye kumbe alikuwa hajui, akamwambia la adri hata asala Mikaila. Hadithi sahihi. Tena uzuri wa hadithi hii pia ameisahihisha Imamu Albani, maana sasa hivi hadithi lazima ipite kwa Imamu Albani, ameisahihisha. Tizama katika ile silsila sahiha za hadithi za Imamu Albani utaikuta hii. Tumeelewana vizuri? Sio zile hadithi zetu za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anajua, akamuuliza Jibril naye hajui. Allah, Jibril ana masifa ya juu ya ilmu, kumbe nalo hili hakuwa akilijua, akamuuliza Mikail. Kwa bahati Mikail alikuwa anajua, aliwahi kusikia huko kama ni kwa Mwenyezi Mungu au naye aliuliza akajibiwa, akamwambia Khairul biqa'i fil ardi almasajidu, sehemu bora duniani ardhini ambazo ni sehemu za kheri ni misikiti. Wa sharruha al-aswaqu, na sehemu mbovu za shari duniani ni masokoni. Tumsalini Mtume Muhammad. Basi kwa hiyo kwa ushahidi wa hili ni kwamba tupo katika sehemu au kipande cha ardhi ambacho ni bora kuliko vipande vingi ardhini, labda kipande cha kama hiki cha msikiti. Na hatupo katika kipande cha shari kama vile masoko. Unaweza kushangaa hapa, najua wapo watu wanaofanya kazi sokoni, wapo na wanapata riziki zao, wanakuja kuswali. Kwa nini misikiti au ardhi misikiti ikawa ni sehemu za kheri na masokoni huko kukawa ni sehemu za ovyo? Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, wanachuoni wanasema kwa sababu msikiti au misikiti ni sehemu makhsus ya mahbatur rahma, ndio sehemu maalumu iliyohitariwa katika sehemu nyingi, lakini za kushuka rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni sehemu maalumu ambayo ndiyo inahakikisha lengo la kuumbwa mimi na wewe na majini, kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndiyo sehemu ambayo iliyokusukiwa kwa ajili ya dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndiyo sehemu isiyo na shaka kuhusiana na al-amnu, amani. Man dakhalahu kana amina. Inatakiwa hata mtu akikosa amani pahala asiitafute pengine, akimbilie msikitini. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa tuliokuwa nayo hivi sasa, misikiti ndio sehemu za kukosa amani, ndio sehemu ya kwanza kabisa ya kukosa amani. Sehemu ya kwanza ya kukosa amani katika dunia tunaoishi sasa ni hii misikiti. Alhamdulillah, mimi huu mwaka wa 32 nafanya kazi ya kuswalisha watu msikitini na jina langu naitwa imamu wa msikiti. Nasema mambo hayo kwa sababu na experience nayo, sio nasikia, nayaishi. Hata juzi mtu mmoja ameniuliza, bwana Walidi, pale Kichangani huu mwaka wangapi? Nikamwambia mimi niko pale tangu mwaka 90. Akapiga hesabu akakuta ni miaka sasa ni 32. Akasema we sio mchezo bwana wewe. We kidume. Mnanisikiliza au mko mbali? Mnanisikiliza eh? Yaani yule mtu baada ya kusema masha Allah, Mwenyezi Mungu akubariki, miaka 32 imamu, na mimi nadhani nimewashinda maimamu wengi kwa umri wangu waliopita huko sijui, miaka 32 imamu. Anaambia wewe sio mchezo, mchawi wewe. Yaani eti kwa kukaa msikitini miaka 32 mimi kibofu. Wakati kule hakuna chochote, msikitini ndio sehemu ya nini? Mahallul amni, sehemu ya amani. Lakini tumebadilisha sasa, sisi wenyewe tumejitengenezea, hakuna sehemu mbaya kama sehemu ya msikiti. Tunapingana na hadithi ya aloisahihisha Imamu Albani niliyotanguliza kuisema jana. Nilikuwa ni sehemu moja, wapi huku kunaitwa karibu na kwako shekhe kule, kuna sehemu inaitwa Magole sijui. Nimeukuta msikiti yani ndio umejaa sana watu, umejaa basi ni watu 15 msikiti mpaka nje, namna ulivyokuwa mdogo. Lakini nimeitwa, nimesikiliza matatizo ni mengi, ile msikiti kama Kichangani iwe 100. Jana Magole nilikuwepo, nimeshinda huko mpaka saa nimeswali alasiri, kimsikiti kiduchu tu, lakini nimekuta vita, na ndio nilivyoitiwa.
Nahitaji jina na vyombo hivyo mtarusha. Nini tumejibadilishia sasa hivi? Iktalat almawazin, iktalat, yani mambo yamebadilishwa mizani, cha juu kimewekwa chini na cha chini tumekiweka juu. Kitu kinachotakiwa kupimwa kwa mzani wa kilo na mawe, sasa hivi kinapimwa kwa mzani wa misaha, futi na mita. Na kile kinachotakiwa kipimwe kwa mita tumejibadilishia, sasa tunakipima kwa kilo na mawe. Ulimwengu tuliokuwa nao. Ukifika dukani, baada ya kusema naomba unipimie mchele kilo 3, unasema nipimie mchele futi 3. Namna tulivyochanganyikiwa. Na ukienda katika duka la vitambaa, badala ya kusema nataka kitambaa cha tetron mita 2, unasema kilo 2. Sehemu ya amani msikiti tumeifanya ndio ya shari, na sehemu za shari uko sokoni huko ndio sehemu za amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi niliyoitanguliza, anaulizwa na mtu tena Myahudi, Habrul Yahudi, ni sehemu gani bora? Akaambia msikiti. Sehemu mbaya soko. Kwa nini nimeanza hivi? Leo tupo katika ufunguzi wa jengo la msikiti. Hatufungui msikiti, msikiti huko ijulikane. Hatufungui msikiti, msikiti huko ijulikane hiyo fiqhia, wakina Sheikh Konseli wapo. Ili jengo lipo halipo hapa itathibiti hukmu almasjidi ila an taquma saa. Hata kadiri ukikaa mita 1 juu, kama unaweza kuelea, bado uko msikitini. Ni eneo ambalo ni tukufu mpaka mbinguni. Chini hauendi msikiti kwa hukumu za kifiqhi, lakini kutoka hapa kwenda juu, hata ukapita na helikopta ukanunua itikafu pale juu, saizi ya hii unapata itikafu. Namna tulivyokuwa katika eneo tukufu sana. Niwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza wale watu viongozi waliofikiria kuamirisha eneo hili, kuliamirisha, yani kuliboresha eneo hili na kulipa thamani eneo hili, kiasi wamefata maneno yaliyosemwa na tabi'i mmoja aliwahi kusikika akisema, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun. Mtu ambaye zinalingana sawa siku zake mbili, jana na leo ni ile ile, hajazidi japo shibiri moja, kimaendeleo, kimaarifa, elimu, hata kiuchumi. Alivyokuwa jana ana 500 kiuchumi na leo ana 500 ile ile. Yule ambaye alikuwa na ilmu jana darasa la 7 na leo bado darasa la 7. Yule ambaye jana alikuwa na kimsikiti kama kile kilichopita na leo bado ule ule. Tabi huyu anasema fahuwa maghbunun, huyo ni mwenye kujipunja, kapunjwa, haelewi. Waman naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun. Laana inampata nani? Yule ambaye jana alikuwa na 500 kiuchumi, leo ana 200. Jana alikuwa na ilmu levu ya darasa la 7, leo yuko chekechea. Jana alikuwa na msikiti mbovu mbovu, leo umevunjika. Huyu mal'unun, ana laana. Mwenyezi Mungu atukinge na hili. Maneno kama haya yapo katika dini yetu, yanatuelekeza nini? Tunatakiwa sisi ndio watu wa kuonekana tuna utofauti kadiri siku zinavyoenda, kimaendeleo, kielimu, kiuchumi, appearance, muonekano wetu, basi fikra zetu zisiwe zile zile. Na washukuru na kuwaombea Mungu wale ambao wamefikiria hili kwamba msikiti huu haututoshi kieneo na jengo, tunataka mwingine, na tuondokane sasa Na misikiti ya miguu mitano. Tizameni nawaita wenzetu wanapoamua kufanya vitu kama hivi hapa siko jirani na Msimbazi Center. Msimbazi Center mnaijua eh? Mnaijua? Wenzenu wanafikiria wafike mpaka huko. Ndio maneno hayo. Wanafikiria wafike tausii yao wafike mpaka huko. Wameelewa neno letu sisi, mantasawa yaumahu fahuwa maghubun. Hawataki huu, sie tutauona mkubwa umsikiti mkubwa, bado ndio njia tu ya kuendea huko, na hayo tunatakiwa tuambiane. Lakini pia nawashukuru na kuwaombea Mungu wale walioitikia, jamani, tunataka tujengewe msikiti, jengo letu, wakaitikia, wamefanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti una idhafa ya tashrifi wa ta'dhimi, innal masajida lillah. Wenyewe nakwambia idhafa hii ni ya tashrifi na ta'dhimi. Vitu vyote msikitini, vitu vyote duniani ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini ametaliq neno misikiti? Innal masajida lillah. Aya mimi sitaki kuzisoma, najua zitasoma nyingi hapa kuhusiana na aya zinazohusu misikiti. Nazungumza kinadharia nadharia tu, kifalsafa. Tupo katika eneo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa nikae chini, ratiba iendelee. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema maneno haya, nisikilizeni. Anasema idha raaitumur rajula yabta'u fil masajidi faqulu lahu la barakallahu lak. Hadithun sahih, pia imesahihishwa na Imam Albani. Mesitaji Bukhari na Muslim leo aka kina Imam Ahmad, namtaja huyu huyu tunayemkubali eh? Anasema mkimuona mtu kasimama msikitini au katika eneo la misikiti kasimama anauza, anafanya biashara, msalini Mtume Muhammad. Hadithi hii haisemwi semu. Ukimwona mtu anafanya business msikitini, mwambieni mtu huyo, Mtume anasema mwambieni la barakallahu lak, Mungu asikubariki wewe katika biashara yako. Kashe usi. Mungu akubariki. Hii hadithi naipenda. Mabwana, misikiti yetu ina matatizo kwa sababu tumevifanya ndo vituo vya biashara. Mswalini Mtume Muhammad. Kila ukisikia sehemu yanapigwa mabomu ya machozi kwa sababu ya hadithi hii. Huko nyuma tuliona misikiti, wacha mabomu ya machozi, hata wembe watu walikuwa wengi nao msikitini. Lakini pale tulipoigeuza misikiti yetu kuwa ni trade center, vituo vya biashara, tunakumbana na la barakallahu laka. Sasa biashara zinafanyika mpaka hapa kwenye mimbari. Atakuja mtu atatoa mawaidha, mwisho atauza dawa zake. Mwenye anaziita dawa za kisuna. Dawa za mimi nimeisoma sunna. Qaulu nabiyina alhadithu wastaqar fil fi'li wat takriri wal wasfi al aghar wa sunnatun an ba'dihim kadha al athar wa kullu hadhihi yuradifu al khabar wa dha lahu imma bila addin turuq au ja'ala ithnaini bihasrin in yafuq au bihima au jaa liwahidin wama liawwalin falmutawatiru ulama. Sawa Sheikh Konsele, yufidu lililmi alyaqini idha. Nimesoma naye huyu bwana, tumefundishwa Sheikh Konsele dawa za kisuna. Tukipata fursa hizi sisi tuyaseme, kwa sababu Leo Walidi Alhadi Omar Kawambwa niko hai, kesho na kesho kutwa sitokuwepo, na sio mbali sana, sio mbali sana, karibu tu. Asante Sheikh, asante. Mungu akubariki. Sio mbali sana. Jana nilisema huko nilipokuwa huko, hii ni 2022 eh? Jamaa tusidanganye, mpaka 2040 sote hapa si hatupo, sote hatupo. Sio kwamba itakuwa mimi, asante, nakupenda kakangu. Sio kwamba itakuwa tumehama mji, mimi nimerudi Kisiju, Sheikh Konsili karudi wapi Boma kule Tanga. Tutakuwa tuko makaburini chakufa. Misikiti yetu inaharibika. Mungu akubariki sana. Hapa nimewagusa watu na nitasema sana. Hapo nitakaa sana. Nitakaa sana. Nitakaa ili lengo langu tuelewe tu. Ataniuliza Mwenyezi Mungu, ukipata fursa hivi unasema leo nipata bahati ya kuwa msemaji wa kwanza tena katika ufunguzi wa msikiti, nitasema hapa, nitakaa sana. Shekhe, bomu la machozi lisipigwe mpirani, linapigwa msikitini. Why? Kwa nini? Kwa nini? Tunapambana na hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya misikiti ni vituo vya biashara. Kila msikiti unauona, yani uko katikati, wala huwezi kujua kwamba huu msikiti, unaweza kujua uko katika mall. Lazima watu wagombane, lazima watu wakosane, kwa sababu pale sasa tayari hela inaingia inatoka. Ziko njia za kuendesha misikiti, lakini sio kufanya misikiti ni vituo vya biashara. Innal masajida lillah, misikiti ni kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mie natoa siri yangu, niko msikitini, ndugu yangu Imam Mursalina huyu ni vice wangu kwa miaka 32 hiyo yote. Nilifika pahala kuambia nipeni kinachoitwa sadaka, msinipe mshahara. Kimimi lakini hapa sitaweza kusema sana, lakini unaweza kuniuliza kwa nini, na ndicho kinachonilinda mpaka leo. Hakuna mtu anaofikiria hivi huyu anakula ngapi huyu, unipati huko uni senti 5 ya kichangani unipati. Nimebaki ofisi yangu mihirabu, mihirabu ambayo hata chenji huwezi kuomba na kurudisha. Ili nimependa niliseme, tupunguzeni umuhimu wa kufanya misikiti ni vituo vya biashara. Msikiti kazi yake dhikrullah, dhikri kwa maana ya mapana, alilmu. Fanyeni misikiti yenu vituo vya elimu. Huyo ukimsikia Sayyiduna Abubakar amesoma msikitini kwa Mtume Muhammad. Umar ibn al-Khattab kasoma msikitini. Hata wale mashekhe wakubwa, leo mtaje shekhe mkubwa yoyote. Wakati niko Masri niliwahi kumsikia shekhe wangu mmoja pale nilipomuuliza, kwa nini sasa hivi watu wanasoma mpaka wanapata mashahada ya juu lakini hawafikii level yenu? Aliniambia, nahnu ta'allamna fil jami'i hum yata'allamuna fil jami'ah. Salim Mtume Muhammad. Sisi tulisoma katika jami', waliosoma lugha ya Kiarabu wanajua jami' na jamia kuna mudhakkar na muannath, si ndio eh? Sawa sawa. Aljami' ni mudhakkar eh? Jamia muannath, walaysa dhakaru kal untha. Salim Mtume Muhammad. Sasa sisi tumesoma katika jami', jamia tumesoma misikitini, jawami. Wenzetu wamesoma jamiat katika jamia. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke vitu viwili tofauti. Hii akimaanisha kwamba miongoni mwa wadhaifu almasajid watoke wataalamu humu misikitini, watoke. Shekhe imamu wa masjidi hii, hakikisha kuna darasa hapa. Mimi sikuzaliwa zamani sana, lakini Miaka ya 70 inakuja, mimi nishazaliwa. Nimezaliwa katika sitinati katikati. Nafungua macho kule mitaa niliozaliwa Kariakoo, baadaye nikahamia Bagamoyo, misikiti hata ya hatua tatu kuna darasa nyakati tatu. Kuna darasa baada ya swala ya alfajiri, kuna darasa baada ya swala ya alasiri, na kuna darasa baina ya magharibi na isha. Ni kubwa sana. Leo misikiti yetu yote hukuti darasa si alfajiri, hukuti darasa alasiri, wala hukuti darasa magharibi, lakini utakuta vijiwe vya alkasusi misikitini kwa nyakati hizo. Ukitaka alkasusi na kahawa nzuri, nenda alfajiri msikitini utaipata. Nakumbuka siku moja nilikuwa na Sheikh Ali Baswale, tumekwenda Mafia. Yeye ana uraibu wa kunywa kahawa. Kaamka asubuhi, tumehangaika hangaika, hakuna kahawa. Nikamwambia tutapata, tutapata, twende msikitini. Tukaenda msikiti wa Ijumaa Mafia, tumezikuta kahawa tele. Na watu wameswali alfajiri, wako nje wanapiga alkasusi, wanasoma magazeti, umbea mtupu, chama kafanya nini, si Gaucho kafanya nini msikitini. Jamani, nipata nafasi niacheni niseme kidogo kwa sababu msikiti jengo lake ni jipya. Nasema hivi ili watu tuweze kulea haya maeneo. Nimemsikia hapa alionikaribisha anasema kwamba kaja mtu kapiga kelele kadhulumiwa, akasema inna lillahi wa inna ilaihi. Sikasema hapa Sheikh Ashraf, na mimi nasema haya, tunaiharibu kahawa msikitini. Kahawa kweli, njoo Kichangani. Ukitaka kahawa nzuri Dar es Salaam ipo Kichangani, nje pa tena, kila geti lina kahawa. Dawa zote za kawamuna ala rijali zile ukizitaka ziko katika milango ya misikiti, zina majina. Juzi nimetoka pale Kichangani, nimesikia mtu anauza, nauza chaji, nauza chaji, nauza chaji. Sasa mimi najua chaji ya simu, natizama na mzizi. Misikitini humu vifurushi wanaita, nimejiunga bwana, anaomba nauza cha wiki. Shekhe, tunaidharau misikiti, msicheke nyie, tunaidharau. Mwambie bwana, sikiza, swallu ala nabi, nenda hospitali kauza au sokoni. Soko lipo. Nimeianzisha hadithi ile kusudi, sehemu ya kheri duniani ni nini? Sehemu ya shari ni? Tumebadilisha vya kufanyika masokoni vinakuja misikitini. Hadithi yangu ya mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yadhaku liman yadhkuru Allaha fi suqi. Sasa Mwenyezi Mungu anafurahi, yani ameleta mwenyewe mathalia maskini Mtume anasema mpaka anacheka kwa kumuona mtu anamtaja Mungu sokoni, kwamba ukitaka umuone Mungu anacheka, siku itakayotokea mtu yuko sokoni anatasbihi subhanallah. Maana yake nini hadithi hii? Ni kwamba kule sio kwenye kazi hiyo. Sasa leo alhamdulillah, anakuja mtu anatoka sokoni anakuja kufanya fujo msikitini, akishamaliza anarudi kule sokoni, subhanallah subhanallah. Vichekesho. Tumepata jengo. Nimesema msikiti huko siku nyingi hapa. Leo tumepata jengo jipya, linatakiwa kutunzwa, linatakiwa kutunzwa, liangaliwe, lienziwe. Kila atakayeingia msikitini aone hili ni langu mimi. Masasa, Imam, mbona hapa kumechafuka? Fanya wewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikufa mwanamke Madina, akaonekana kwa mara ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam anamswalia mwanamke huyo yeye mwenyewe kaburini. Tena baada ya kukasirika aliingia, yule mama mbona simuoni hapa? Sasa Mtume, yule bibi kafa. Ehe, kafa, tushamzika. Anasema kwa nini hamkunambia? Sheikh Konsel, sasa hadithi kwa nini alikasirika sana mpaka wakaogopa maswahaba. Yuko wapi sasa? Tumemzika, sasa nipelekeni. Kaenda mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaburini akamswalia. Kisha anambia huyu mtu bora sana. Ubora wake alikuwa nini? Kazi yake yule mama ilikuwa ni kuokota vijiti vijiti kusafisha msikiti. Isiwe kazi ya imamu. Kweli mna kamati, mtachagua kamati ya usafi, kamati ya fedha, kamati ya nini, lakini kila atakayeingia msikitini limzungukie innal masajida Lillahi, atakachokiona kibaya akiondoshe yeye kwa utaratibu mzuri, kile kikubwa zaidi atawaarifu uongozi. Nasema haya kwa sababu niko wapi? Misikitini, na mimi nina kesi tangu mwaka 2012, ndio mshtakiwa wa kwanza katika msikiti wa Kichangani, kesi inarindima Mahakama Kuu. Baada ya kuwa watu kesi zitoke huko zimalizwe misikitini, hivi sasa ndo kesi zinatoka misikitini zinaenda mahakamani. Tupigeni inna lillahi. Ndio ilivyo, misikiti yote ina kesi yote, vurugu mechi. Hapana, turudisheni msikiti katika sehemu yake. Ile ikhtalatil mawadhin iliyoanza nayo tuiondoshe. Cha kupimwa kwa kilo kipimwe kwa kilo, na cha kupimwa kwa mzani kipimwe kwa mzani. Mwenyezi Mungu awabariki wote waliojitolea kufikisha jengo hili hapa, awatie moyo zaidi na wathibiti katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awatengenezee mambo yao. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu minkum. Barakallah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.